Tabulele! Tabulele hawezi kasemwa mikono ipo chini. Tabulele! Tabulele! Kitu kinawauma hiki. Tabulele! Tano nyingi. Sisi tumerudia hapa tumeishia mara nne, tuweke ya mwisho. Tabulele! Kwanza kabisa awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuamsha salama na kuhakikisha leo tumeanza hamasa yetu hapa Kariakoo. Ni mara yetu ya kwanza kabisa kuanzia msimu uliopita tumefungua hamasa zetu za michezo ya kimataifa hapa Kariakoo. Hii ndio mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo naomba kwa heshima na taadhima tumpigie makofi mengi sana mwenyekiti wa tawi la Yanga Gerezani. Mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti yuko hapa. Tulimwambia Kariakoo pale kuna nafasi kweli ya sisi kuja, akatuambia kwenye ardhi hii ya mama Kizimkazi Yanga kokote pale na nafasi. Tungeshindwa hapa, tungeenda kufanyia hata pale kituo cha polisi, tungefanya pale hamasa yetu. Tungeshindwa pale kituo cha polisi, kuna jengo pale halina mwenyewe, tungeenda kufanya hamasa yetu. Kwenye ardhi hii popote pale ambako Yanga wanataka jambo lao, hakuna wa kuwazuia. Na huu ndio ujumbe ambao tumewaambia ndugu zetu wachambuzi wa nchi hii. Toka Yanga tumepangwa na Mamelodi, wao wanachokijua ni mambo mazuri tu ya Mamelodi, wanachokijua wao ni wachezaji tu wa Mamelodi. Sasa tumewaambia wao kapu lao ni moja na Mamelodi. Tutakachowafanya Mamelodi Jumamosi na wao kinawahusu. Ujumbe wa Jumamosi ni kwa wote ambao hawaamini katika Yanga. Sisi tunakwenda kuwaaminisha kwamba sisi ni wakubwa mno. Wakubwa mno kutishiwa na timu kama Mamelodi. Tushavuka hizo level. Na uzuri mwaka huu kuna utulivu. Miaka ya nyuma wangekuwa wanakuja Mamelodi, wangepata mashoga wengi sana wa kuwaeleza habari zetu. Lakini msimu huu kila wakitikisika wanakumbuka Tabulele, wanafunga midomo yao, sisi tunafanya mambo yetu. Tabulele, Tabulele. Afrika inajua Tanzania mechi kubwa ni lini? Jumamosi. Afrika inajua Tanzania mechi kubwa ni lini? Jumamosi. Sasa rais wa Yanga akaniambia tufanye hamasa Jumanne, Jumatano, Alhamisi iwe mwisho. Angalau tuache Ijumaa wajulikane kama wamo. Angalau watu wajue kama wamo na wana mechi, maana hamna wanakojadiliwa. Afrika nzima inazungumza mechi ya Yanga na nani? Mamelodi. Hiyo ndio mechi kubwa, maana yake sisi ni wakubwa katika madaraja haya. Tujipigie makofi wananchi. Sasa uongozi wetu kuonyesha una mahaba makubwa na sisi wanachama wake. Hii mechi kwa ukubwa wake wangeweza kukusanya pesa ndefu kweli ya kiingilio, lakini wakasema hii mechi inachezwa usiku. Hii mechi inachezwa usiku saa 3 inaisha saa 5. Wakati huo usafiri wa umma kwa maana daladala nyingi zitakuwa zimeshakwenda kulala. Hii 5,000 ya kiingilio ambayo atatumchajishe mwananchi, tumuache aitumie kwenye usafiri wa kurudi nyumbani kwake. Namba 2, uongozi ukasema Jumamosi ndiyo mkesha wa sikukuu ya wapi? Pasaka. Saa hizi familia nyingi vichwa vinauma, watoto watakula nini, watoto watavaa nini kwenye sikukuu ya Pasaka? Uongo kweli? Uongo kweli? Viongozi wakasema hii 5,000 hii acha wazazi wakaongozee kwenye bajeti ya supu nyumbani, watoto wafurahi Jumapili. Wakakubaliana sisi ambao tunatumia 5,000 kwenda uwanjani Jumamosi tutumie miguu yetu tutuje, hakuna kiingilio mzunguko, ni bure. Sisi wananchi twende tukaujaze uwanja wa Benjamin Mkapa, Tukienda kuwasapoti wachezaji wetu waweze kufanya vizuri. Na wakati tunajadiliana hii mechi tumpe mchezaji gani, akanyoosha kidole mtoto wa Kizimkazi Mudathir Yahya, akasema hiyo shughuli nipeni mimi. Muda akasema hiyo shughuli nipeni nani? Muda na wamudu. Akasema huu ndo muda wangu na ndio muda wetu Yanga kwenda wapi? Nusu fainali. Nchi hii toka imeanza kucheza michuano ya kimataifa, Yanga mwaka jana kwenye kikwazo cha robo tulikivuka tukaenda mpaka wapi? Msimu huu watani zetu kwa miaka 4 wamekuwa wanakwamia hapa kwenye robo. Tukawaambia salamu rahisi tu, nchi hii mkubwa ni nani? Tutawaonyesha namna ya kuvuka robo kwenda nusu fainali. Miaka yote wanakwenda huko hakuna mkubwa wa kuwaongoza. Mwaka huu wakubwa tumefika na tutawaongoza namna ya kuvuka hapo kwenda nusu fainali. Tutavuka bila kuchoma uwanja wa mtu yoyote moto. Tutavuka bila kung'oa nyasi uwanja wowote ule. Tutavuka kwa mbungi kupigwa ya viwango vya juu. Tuliwaambia wale Waarabu wa Belouizdad, mmetamba pande zenu za Uarabuni, mkija kwa Mkapa mtapigana. Hawakupigana? Hawakupigana. Tunawaambia na hawa Mamelodi ambao wachambuzi wanaona kama ndo Brazili, kuna pande watatamba, sio pande ambazo Yanga tupo sisi. Mahala ambako tupo kwenye ardhi hii ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, hakuna wa kututambia hapa Benjamin Mkapa. Jumamosi kila mwana Yanga atoke nyumbani kwa kujiamini 100%, aje Benjamin Mkapa kwa furaha kubwa, akijua tunakwenda kupata ushindi mnono kwenye ardhi yetu ya nyumbani. Na tumewaambia kama hawatakaa vizuri, kama hawatakaa vizuri, mnara ambao tuliudhamiria ukakwama kidogo kwa Belouizdad, tutaupandisha kwao. Ule mnara ambao tutaka tuusimamishe Afrika ijue ulikwama kidogo, wasipokaa vizuri utapanda kwao, na hatutanii. Swala la kupandisha mnara hatutanii. Swala la mnara kupanda hatufanyaje? Kama kuna mtu yeyote anaamini Yanga tunatania kwenye mnara, yuko hapa, ahesabu haya majengo, jengo la 20 akawaulize Yanga wanatania wakisema wanapandisha mnara? Wewe hesabu tu haya majengo, jengo la 20 ukifika kawaulize Yanga wakisema wanapandisha mnara wanatania au kweli? Watawaambia habari zetu. Mimi ni waombe wana Yanga, hapa Kariakoo ndiko klabu yenu ilipo hapa. Kwa wingi wenu wa hapa tunawahitaji Benjamin Mkapa Jumamosi. Kiingilio tumewaambia ni bure mzunguko, na mageti yatakuwa wazi asubuhi. Njooni mapema Benjamin Mkapa Jumamosi. Tutafuturu wote mule ndani na daku tutakula wote mule mule ndani. Hiyo waini tu kwa Mkapa. Kazi yetu ni moja Jumamosi, kuhakikisha tunaishangilia timu yetu inakwenda nusu fainali. Tabulele, tabulele. Kama unakuja Benjamin Mkapa Jumamosi, mikono juu. Kama unakuja Benjamin Mkapa Jumamosi, mikono juu. Naona pale nyuma kuna jezi nyekundu inafurahi. Unakuja na wewe? Unakuja eh? Anakuja na wewe. Njoo upate burudani. Yupo mtani wetu pale anafurahia. Njoo kwa Mkapa Jumamosi upate burudani ndugu yangu. Neno langu la mwisho kwenu wananchi. Usalama wetu unaanzia kwa kujijali wewe mwenyewe. Mechi ya Jumamosi ni mechi kubwa kwelikweli barani Afrika. Ni mechi ambayo tumepokea wageni wengi mpaka sasa hivi. Leo peke yake tumeuza tiketi 200 kutoka kwa watu ambao wanatoka mataifa manne: Malawi, Rwanda, Zambia na Kenya ambao wamekuja hapa wamenunua tiketi 200 leo ninapozungumza na nyinyi. Maana yake mchezo huu tunatarajia utakuwa na watu wengi kweli kweli. Hivyo kila mmoja wetu atakayekuja uwanjani ahakikishe pia anajali usalama wa mwenzake. Tuzingatie yale yote ambayo watu wa usalama watatueleza. Mageti yatakayotumika kwa watu wa mzunguko tutayatangaza Jumamosi asubuhi. Tungeweza kutangaza Ijumaa, lakini sababu Ijumaa kuna mchezo mwingine, tutayatangaza siku. Kaeni hapa ndugu zangu. Kitu ambacho mwenyekiti wenu nakwenda kuwaeleza, yamekuwa na maneno mengi kweli kweli yakizungumzwa. Watu wamekuwa wakieleza vitisho vingi kweli kweli, hadi wenzetu Mamelodi wameanza kupanic. Lakini picha hii ambayo mnaipiga leo hii hapa ndio picha inayozungumza lugha ya klabu inaitwa Yanga. Sisi hatuna uadui na mpinzani wetu, ni mshindani wetu, sio adui yetu. Ndio hawa hawa Mamelodi ambao tuko nao Tanzania wamekuja kwenye hamasa yetu, tumewapokea, tuko nao na watarudi makwao kwa amani. Sisi tuna shida na Mamelodi uwanjani tu, uwanjani tu ndio tuna shida nao. Nje ya uwanja hawa ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, ni marafiki zetu, na hawa watakuwa mfano. Yanga lugha yetu ni amani. Yanga hakuna fujo, hakuna kupigana. Tusogeni mbele tupate picha, Afrika ijue kwamba sisi Yanga na nyie hatuna ugomvi. Ugomvi wetu na nyie upo dakika 90 tu. Wapiga picha, lete picha hapa. Tuliwaambia wamo, si mnaona? Yanga lugha yake ni amani, na huu ndo mfano ambao mnaweza kuona. Watu wanao kusema tumewapandikiza. Wewe tumekuita hapa. Wewe si Mamelodi wewe. Sema usiwe na wasiwasi, wewe si Mamelodi?
Hapana, mimi Yanga.
Iko Yanga. Ah, kwa umependa jezi ya Mamelodi?
Naipenda tu.
Ah, sawa. Wewe naye Mamelodi? Wewe Yanga. Ah, kumbe hawa ni wenzetu wameamua wavae jezi za Mamelodi. Sasa sikilizeni. Kwa sababu hawa ni wenzetu na sisi tumewashtukia. Sisi tumewashtukia hawa waongo, hawa kweli? Waongo hawa. Baba sikilizeni. Sisi tumesoma Cuba. Watu wa Yanga mnawaona wako hapa wote hapa. Wamevaa jezi zao za Yanga, wamevaa shati zao. Yanga mikono juu. Hawa ndo watu wa Yanga. Wewe shusha wewe, hatukujui wewe. Watu wa Yanga hawa hapa. Ndugu zanguni, karibuni kwa Mkapa. Nendeni mkawapokee ndugu zenu wanakuja tarehe 28, kawapokee mje nao kwa Mkapa. Na sisi tumewaambia hii ndio mechi pekee ambayo Mamelodi wataiangalia huku machozi yakiwatoka. Mtalia nyie Jumamosi. Karibuni kwa Mkapa. Haya, nendeni.